Kuchukua fursa hii kukupongezeni sana serikali kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, na salamu hizi mfikie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba sekta hii ya madini sisi ni mashuhuda kama bunge kwamba imekuwa na mabadiliko makubwa sana katika awamu hii ya tano. Hii ni sekta ambayo miaka ya nyuma imelalamikiwa sana na Watanzania wengi wengi kabisa. Tulikuwa haturidhiki kabisa na namna ya uendeshwaji wa sekta ulivyokuwa. Nikichukua maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, tulikuwa tunaliwa na tumeliwa sana, tumeliwa mno, tumeliwa maeneo mengi, lakini kwenye madini tulikuwa tunaachiwa mashimo, tunachopata kiduchu. Lakini sasa tunabadilika, tunabadilika ili tuondokane na taifa la kutembeza bakuli, taifa la kuombaomba. Tuwaache wale jamaa zetu wa jangwani wao waendelee kutembeza tembeza bakuli, kuombaomba na nini, lakini sisi wengine tumebadilika, tunataka tuende hatua nyingine kubwa zaidi. Naona shekhe anacheka hapa kidogo. Na si Tanzania peke yetu, Afrika tumeonewa sana kwenye eneo hilo na bado. Kwa tunawashukuru ICGLR kwa kuweka msingi huu mzuri unaoweza kutusaidia kuona kwamba tunanufaika na rasilimali madini, ikiwa ni sehemu ya rasilimali nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia nchi yetu ya Tanzania na nchi zetu za maziwa makuu na Afrika kwa ujumla. Mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyaongoza kufanyika katika nchi yetu, ikiwepo na bunge kupitisha mabadiliko ya sheria zinazoendana na masuala ya madini, ni mabadiliko makubwa sana yatakayoingia katika historia ya nchi hii kwa miaka mingi sana ijayo. Ni mabadiliko ya kishujaa sana, kwanza kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kama yeye, lakini pia kwa serikali yake nzima. Tunawapongeza sana. Si jambo rahisi, si jambo rahisi ndugu zangu, maana sekta ya madini duniani imeshikwa na makampuni makubwa machache makubwa, baadhi yake yana uchumi unaozidi nchi yetu mara kadhaa. Likampuni lakini lina uchumi mkubwa kuliko wa nchi yetu. Kwa hiyo maana yake linaweza tu likatununua nunua hapa yule na yule na yule, tukanunua nunuliwa hapa. Kwani iliwezekanaje huko nyuma? Si tulikuwa tunanunuliwa nunuliwa tu. Lakini kwa maajabu makubwa Mheshimiwa Rais ameweka mguu chini na bunge tukamuunga mkono. Sasa tunazo sheria ambazo lengo lake ni kumnufaisha Mtanzania, ikiwezekana kila familia, Mtanzania mmoja mmoja. Na kwa hiyo basi sina nia ya kuchukua muda mrefu zaidi ya huu kutoa wito kwa wadau ambao ndio mmejaa hapa katika ukumbi huu. Tunufaike na rasilimali hii, tusiwe sehemu ya kutorosha madini ya nchi hii tena. Hakuna sababu, kwa sababu mifumo imetengenezwa, mifumo imewekwa vizuri. Lipa kodi yako, uza kweupe mchana bila tatizo lolote popote pale duniani ukifuata utaratibu. Tume ya Madini ipo hapa, inaongozwa na Profesa Kikula, ninyi wadau wote mnamjua. Taratibu zake ziko vizuri, hakuna sababu ya kujificha ficha.
Tuende kwa taratibu nzuri zilizo wazi, na wengine nitoe wito ambao hawajaingia kwenye sekta hii lakini wanaweza, basi waje wajiandikishe, wachukue leseni mbalimbali kwenye wizara ya Mheshimiwa Biteko, waingie katika sekta hii. Watanzania tunufaike na rasilimali madini, tusiwe watazamaji katika eneo hili. Mwenyezi Mungu kutupatia rasilimali hii ana sababu zake. Ni dhambi kwamba umepewa kitu halafu wewe unagawa bure. Aliyekupatia atakasirika tu, atasema huyu mtu mwenyewe ana matatizo mengi, nimempa mali, yeye anaacha tu, analiwa tu. Haiwezekani. Na wewe kula kidogo, ndio sisi Watanzania tufaidike na utaratibu ambao serikali yetu imeweka. Nimalizie kwa kuwatakia kila la heri na mafanikio mema katika jambo hili linalokuja, na pia na matumaini kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote na mwenyekiti wetu wa kamati yuko hapa na makamu wake yuko pale Mheshimiwa Mariam. Tutapeleka habari hizi kule bungeni za jambo hili zuri sana linaloingia katika historia la mkutano huu mkubwa na mafanikio ambayo tunayatarajia baada ya hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, nashukuru sana kwa fursa niliyopewa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo umetoa salamu zako zilizomgusa kila mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo asubuhi katika wale watoa mada tulimpata mtoa mada mmoja anaitwa Profesa Lumumba kutoka Kenya, Chuo Kikuu cha Nairobi. Alisema Afrika lazima isimame kidete na hata kama itawezekana ianzishwe wizara kama zilivyo nchi nyingine huko Uarabuni, ambayo imaanisha wizara inaitwa the Ministry of Impossibles, ili Afrika ipambane na isimame kidete kutetea uchumi wake na kujenga uchumi wa Afrika. Leo hii umesimama kama spika wa bunge letu ukionyesha msimamo wa bunge lako na wabunge wote kwamba lazima waisupport serikali, na kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Na kwa sababu hiyo basi, wageni wote tulioalikwa hapa na viongozi, tumpigie makofi mengi sana spika wetu kwa salamu hizo ambazo zina afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii ni ya kwako. Sasa nimkaribishe waziri wetu wa madini Mheshimiwa Doto Biteko mbunge aweze kukaribisha utoe hotuba yako, lakini kadhalika na zile shughuli ambazo zimeambatana na kazi hii ya leo katika siku hii ya pili. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, tumpe makofi mengi sana sana waziri wetu.
Madini oye! Sasa mmezubaa, ningemwita John Bina hapa afanye amsha. Nadhani kwenye sekta ya madini kama kutakuwa na cheo kinaitwa mwenezi, John Bina anaweza. Jana alituimbia wimbo hapa. Sasa nijaribu na mimi nione kama nitakuwa mwenezi. Madini oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Justin Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Aceng Sarah Opendi, Waziri wa Maendeleo ya Madini nchini Uganda. Mheshimiwa Hamis Suleiman, mwakilishi wa Waziri wa Madini nchini Burundi. Mheshimiwa Sylvia Marius, mwakilishi wa Waziri wa Jamhuri ya Kati na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini. Mheshimiwa Profesa Mbilika, mwakilishi wa Waziri wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Waheshimiwa mawaziri wote wa Tanzania mliopo, Mheshimiwa Zungu, dadangu mwalimu wangu Mheshimiwa Angela Kairuki, kakangu Suleiman Jafo, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, naibu waziri wa madini, ukiwa na manaibu waziri wenzio Mheshimiwa Kanyasu, Mheshimiwa Subira Mgalu pamoja na Mama Engineer Stella Manyanya, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Balozi Zakari Mburi Muita, mtendaji mkuu wa ICGLR, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ukiwa pia na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Mark Elisa Gaguti, makatibu tawala wa mikoa wote mliopo hapa, Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Mariam Ditopile, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Nishati na Madini, Mheshimiwa bunge wenzangu wote mliokuja kutunga mkono, Mheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi mbalimbali hapa nchini, wawakilishi wa mashirika ya maendeleo mliokuja hapa, GBR wako hapa, mmewaona wamekuja, pamoja na mashirika mbalimbali ambayo yanatusupport kwenye sekta ya madini. Ndugu John Bina, rais wa FEMATA, ndugu Sam Molel, mwenyekiti wa TAMIDA, ndugu Simon Shayo, mwenyekiti wa Chamber of Mines, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini wote mlioko hapa, Secretariat ya ICGLR na wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo tukiwa wazima kwenye mkutano huu wa uwekezaji katika sekta ya madini wa mwaka 2020. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha na kukushukuru sana wewe kukubali kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wetu wa leo. Nafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa na ratiba nyingi, ulikuwa Kagera, kuwa Kigoma, na hata asubuhi wakati unakuja niliwaambia wakuache upumzike kidogo. Nilikuwa na hofu kwamba utakuwa umechoka, lakini nimefurahi kwamba umekuja. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wadau wote walioko kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wadau walioko hapa watafahamu wewe umekuwa champion wa kuwa karibu sana na sekta ya madini. Uzinduzi wa soko la kwanza nchini la madini tuliofungua Geita tarehe 17 Machi mwaka jana, wewe ndio ulikuwa mgeni rasmi. Maonyesho ambayo tumefanya ya madini kwenye mkoa wa Geita, wewe umeendelea kuwa mgeni rasmi. Juzi tulikuwa na mkutano mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama kujadiliana namna bora ya kusimamia sekta ya madini, wewe ulikuwa mgeni rasmi. Na leo ulikuwa safari ya mbali, umeamua kuacha shughuli zako ukaja hapa kuwa mgeni.